Assalamu alaikum. Recipe yetu ya leo ni ya hii keki, ni keki ya chocolate na cream yake ni ya mousse, chocolate mousse. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Kwenye bakuli tutaweka gramu 200 chocolate, nimetumia gramu 100 ya dark chocolate na gramu 100 milk chocolate, na pia nimeweka na kikombe kimoja whipping cream ya moto. Nimeweka whipping cream yangu kwenye moto, ikapata moto, ikawa karibu ile imeanza kama kuchemka, nikatoa nikaweka kwenye chocolate yangu. Utakoroga mpaka iyeyuke. Kama chocolate zako hazikuyeyuka, basi kama uko na microwave waweza ukaweka kwenye microwave, itayeyuka. Kisha ninaweka na kikombe kimoja na nusu whipping cream ya baridi. Kama mnavyoona ninaweka huku nikikoroga ili chocolate yangu isikuwe ngumu. Kisha sasa nitafunika na nitaweka kwenye fridge masaa 2 ili iweze kuwa baridi. Na sasa tutatengeneza keki yetu. Kwenye bakuli utaweka ute wa mayai 5. Hakikisha kuwa unapo separate mayai yako, yani ute na kiini cha yai, hakikisha kuwa kiini hakiingii kwenye ute wa yai kwa sababu haitofura kama tunavyotaka. Sasa kama mnavyoona ninaweka sukari kikombe kimoja kidogo kidogo, kama mnavyoona ninaweka kidogo, ninakoroga, ninaweka kidogo, ninakoroga mpaka nimalize sukari yangu yote. Ukishamaliza kuweka sukari utaendelea kukoroga ama kupiga na mashine yako mpaka ikuwe nzito kama hivi unavyoona kwenye video. Itakuwa kama hivi, hata ukigeuza bakuli yako haiwezi kumwagika. Na kisha kuwa bakuli ambayo unachanganyia ute wa mayai yako haina maji wala mafuta, hakikisha kuwa ni kavu na safi. Kisha utaweka ute wa viini vya mayai yako na utachanganya. Alafu utaweka vijiko viwili vidogo vanila, utachanganya vizuri. Kisha sasa ninaweka nusu kikombe mafuta, ninaweka kidogo kidogo kama mnavyoona, nimeweka kwa mara tatu. Alafu sasa sitotumia tena mashini. Hapa nimechukua kichungio, ninaweka kikombe kimoja na nusu unga wa ngano. Naweka na thuluthi ya kikombe cocoa powder, vijiko viwili vidogo baking powder na kijiko kimoja kidogo baking soda. Utachekecha mchanganyiko wako, na mwanzo nitaweka thuluthi ya mchanganyiko wangu, yani nitaweka mchanganyiko wangu wa unga kwa mara tatu. Nitaweka kidogo mwanzo, nitachanganya na nitatumia mchapo kama mnavyoona, lakini utakuwa unachanganya polepole tu ili usipoteze hewa ulioingiza kwenye mayai yako. Kisha utaweka tena mara ya pili, utachanganya, utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize unga wako. Kama bado unaangalia video na huja like, basi please like video, itasaidia channel yangu kugrow. Na kama ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Na pia share hii video na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na sasa kama mnavyoona ninaweka unga uliobaki yote na nitachanganya kwa kutumia mchapo. Na sasa nimeshachanganya unga vizuri, ninaweka robo kikombe maji na nitachanganya tena.
Sasa nitachukua spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu inachanganyika vizuri. Na mchanganyiko wangu wa keki uko tayari. Nitachukua baking tin yangu, nimetumia baking tin ya square ambayo ilikuwa ni size ya 7 inch. Kwa chini nimeweka baking paper na kwenye side sikupaka mafuta wala unga, sikupaka kitu yoyote. Nimeweka tu baking paper kwa chini. Nita bake keki yangu kwenye oven 160 degrees Celsius, moto wa chini peke yake, na pia nitaweka keki kwenye rack ya katikati kwenye oven. Sitoweka chini sana kwa sababu sitaki keki yangu ichomeke kwa chini. Kisha ikishaiva utaweka moto wa juu kidogo ili iweze kupata rangi. Hapa mimi nilisahau keki yangu kwenye oven ikaungua kidogo kwa juu, lakini haina shida, tutatoa tu hiyo pati ya juu. Baada ya kutoka kwenye oven utageuza baking tin yako kwa dakika 20 kama hivi mlivyoona kwenye video, kisha utageuza tena na utatoa keki yako kwenye baking tin na utapitisha kisu kwenye sides ili keki yako iweze kutoka, kwa sababu hatukupaka kitu yoyote kwenye baking tin yetu. Kisha utawacha keki yako ipoe kabisa. Hapa ninatengeneza syrup ambayo tutatumia kwenye keki. Nimetumia 200 milliliters maji ya moto, vijiko vitatu vikubwa sukari na kijiko kimoja kidogo kahawa, instant coffee kama ile Nescafe. Nikachanganya vizuri kisha nitawacha ipoe. Hapa nimetoa cream yangu kwenye fridge, nitaipiga na mashini mpaka ikuwe nzito kama mnavyoona kwenye video, lakini hakikisha kuwa huichanganyi sana ili cream yako isiharibike. Na sasa nimeshachanganya vizuri kama mnavyoona, imekuwa nzito, inatakikana ikuwe kama hivi. Sasa nitatoa ile pati ya juu kwenye keki yangu iliyochomeka. Kama keki yako iko sawa, haikuungua, haikufanya kitu chochote, basi usitoe, sio lazima kutoa. Ukitaka waweza ukatoa pia. Kisha sasa nitakata keki yangu mara tatu. Nitatengeneza layers tatu. Kisha nimechukua board yangu ya keki, nimepaka cream kidogo, alafu nitaweka layer ya kwanza ya keki, kisha nitaweka ile syrup tuliotengeneza ile ya kahawa na sukari na maji, na hapa imeshapoa vizuri, sio moto. Kisha utapaka cream yako. Mimi huwa ninapenda kuweka kwenye piping bag ili niweze kupata.
So nitapaka
Cream yangu kama mnavyoona,
yani ipakike.
na nitaispread vizuri kwa kutumia spatula. Kisha nitaweka layer ya pili na nitaweka tena syrup, kisha cream. Kisha nitaweka layer ya mwisho ya keki na nitaweka syrup iliyobaki. Kisha nitapaka cream kwenye keki yote. Nitafunika keki nzima na cream. Na nita smooth keki yangu kwa kutumia hii offset spatula. Baada ya hapo ninatumia hiyo scraper upande wa kama zigzag, si zigzag sana lakini tumia hiyo upande na itanitengenezea alama kama hizi. Kisha mwisho nina decorate kwa juu na chini na kwenye sides, na nimetumia star tip ndogo.
Ni open star hii ndogo. Na keki yetu iko tayari. Nitaweka na strawberries kwa juu, kisha nitaweka kwenye fridge kama masaa 2. Ni vizuri kuweka kwenye fridge kabla kuserve, inakuwa nzuri zaidi. Na sasa ninawakatia ili muone layer zetu zilivyotokea kwa ndani na keki yetu ilivyo kwa ndani. Kama mlivyoona, ni rahisi sana kutengeneza keki nyumbani. I hope mtajaribu hii recipe. Kama utajaribu basi like hii video, comment hapo chini kuwa utajaribu, na pia subscribe channel yangu na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.